Ikiwa ni siku nyingine mpya tena, karibuni ndugu watazamaji wa vipindi vyenu katika chaneli yenu, chaneli inayohusiana na ufugaji, hasa tukijikita zaidi katika ufugaji wa kuku. Ingawa tunaangazia kote kote, lakini hasa hasa ufugaji wa kuku. Leo tunakwenda kuangalia ugonjwa wa kuku ambao unaganda sehemu za haja kubwa. Ugonjwa huu unaitwa Pullulan. Huu ni ugonjwa ambao kinyesi chenye rangi kama chokaa kinaganda nyuma ya kuku, hasa hasa vifaranga ndio wanakumbana sana na changamoto kama hii. Bakteria anayesababisha ugonjwa huu anaitwa Salmonella pullorum na dalili zake ni kama zifuatazo. Dalili ya kwanza ni vifo kwa 10% ndani ya banda lako, vinaweza vikatokeza vifo kwa 10%, yaani ni vifo vingi kiasi. Hapo unaweza ukajua kwamba hapa sasa nimeingiliwa na huu ugonjwa, ni hatua zipi nizichukue. Lakini pia kuna dalili nyingine, vifaranga kuzubaa. Unakuta kuku wako wamezubaa tu, hawali. Dalili nyingine ni kuchechemea, wanakuwa hawana uwezo wa kutembea vizuri kuku wako, wanakuwa wanakwenda kwa kuchechemea chechemea, miguu inakosa nguvu. Na dalili nyingine kuvimba kwa macho, utakuta kuku wanaanza kuvimba macho. Ingawa kuvimba macho ni kunaweza kusababishwa na magonjwa mengi mengi, lakini kuna namna ambayo unaweza ukatambua kwamba hapa kuku hao wameingiliwa na ugonjwa wa Pullorum kwa kuangalia dalili kama hiyo hapo. Dalili nyingine ni kukosa hamu ya chakula. Kwa kutakuta hali hata mwekee chakula kizuri kiasi gani, hali maji hanywi. Unajua kabisa hapa kuku wangu sasa yuko katika hali ya hatari. Dalili nyingine ni kuharisha kinyesi cheupe. Hii ndio dalili kubwa zaidi ambayo tunaitazamia. Kinyesi cheupe ambacho kinaharishwa na huyu kuku mara nyingi kinaganda nyuma ya sehemu ya haja kubwa kule, unakuta kimeganda, na mara nyingi uwepo wake unakuwa kama wachokaa chokaa hivi. Hiyo utagundua kwamba ni dalili ya ugonjwa huu. Nini kifanyike sasa baada ya kuku kupata ugonjwa huu? Kwanza inabidi uwape tiba. Tiba yenyewe unaweza ukapa ESB3. Tiba hii ni nzuri sana hasa kwa kuku wako ambao wamepatwa na ugonjwa huu. Lakini pia inaweza kutumika kama kinga kwa ajili ya kuwakinga kuku ambao hawajapata na ugonjwa kama huu. Ukikuta kuku tayari ameshaambukizwa ugonjwa kama huu, unapompa dawa unawapa na wale wengine ambao walikuwa hawajaanza kuonesha dalili za ugonjwa kama huu, kwa sababu mara nyingine kuku anaweza akapata tatizo kama hili, lakini dalili ikawa ikachelewa kutoka, na hivyo ikakusaidia wewe kumkinga asiathirike zaidi na ugonjwa huu. Nashukuru sana kwa kufuatilia chaneli hii. Kwa leo naomba tuishie hapo. Ungana mimi katika vipindi vijavyo. Chao.